Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps na leo tunasonga mbele na episode ya 7. Basi kama wewe ni mgeni usisahau kulike na pia kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapokuwa hewani. Na episode ya 7 inaanzia ndani ya ufalme wa Korea. Leo tunamuona Prince Buyong akiwa na bibi wa mfalme Kotladino. Prince Buyong akiwa anamwaga majivu katika sehemu ya mto. Na majivu haya ni majivu ya Lilim. Hii ina maana kwamba tumerudishwa kidogo miaka 24 iliyopita. Sasa tunarudi tena eneo lile lile lakini wakati uliopo. Leo hii Prince Buyong anamwambia ukweli bibi wa mfalme kuhusu ule mwili wa Lilim. Anamwambia kwamba haukuwa mwili wake halisi. Na hii inakuwa ngumu kwa bibi kuamini, lakini Prince Buyong anasema kwamba ana uhakika 100% Lilim ni mzima na kuna sehemu yupo anaendelea na maisha. Wakati wa mfalme anawaza, anasema kama lengo la Lilim mpaka anafanya usaliti wa kusaliti ufalme ilikuwa ni filimbi, basi ni lazima atakifuatia kipande cha pili kilichobakia kwake. Hivyo sasa hii inakuwa ni hatari kwa usalama wake na usalama wa watu wake wa karibu, sana sana bibie Taeul. Maana hawa wengine wapo katika ufalme wanalindwa na walinzi wa ufalme, ila bibie Taeul haelewi kinachoendelea, kwao ni rahisi anakuwa ni target nyepesi kuweza kushambuliwa au kudhurika. Wakati wa Taeul yuko na Senjae, anapigiwa simu na kupewa taarifa na bosi wake kwamba kuna mauaji yametokea. Sawa, tunafika sasa hivi. Kuna mauaji yametokea, tufanye haraka. Anampa funguo Senjae ili aendeshe gari wanapoelekea katika eneo la tukio. Ndani ya jumba la kifalme, Mfalme Ligon anaenda kwa sekretari wake, anamwambia kwamba kama kuna ratiba yoyote ile basi aiharakishe mapema, kama kuna kikao kifanyike mapema, kama kuna lolote lile lifanyike mapema. Anafanya hivi kwa sababu anataka kuondoka aweze kuwahi kwa Taeul kumlinda, maana ana wasiwasi juu ya usalama wake kwa sababu ya Lilim. Na anapoulizwa kwamba ripoti zije lini sasa, anasema ripoti zote zije kesho. Yaani kesho kila kitu kimalizike. Kama kuna kikao, kama kuna mkutano, kesho vyote vimalizike. Kesho anafikiri mimi na muda wa kuchezea. Sauti kidogo bosi, ni mfalme huyo. Naona amenimisi sana eh. Sasa na mimi siendi, utampelekea ripoti ya maandishi sawa? Sasa waziri mkuu ameandaliwa nguo kwa ajili ya mkutano wa kisiasa, kwa hiyo hapa nitakiwa achague nguo moja ambayo atavaa. Anamuuliza huyu designer kwamba mbona nguo zote za kiume? Wanasiasa wote kwenye kikao ni wanaume, ndio maana nimekuchagulia nguo za kiume. Kwani mwanamke lazima avae nguo za kiume ndio afanye siasa? Mimi nitavaa ninachotaka, sawa? Lakini bado anajiuliza kwamba yule dada ana nini cha special ambacho mimi sina. Hapa anamzungumzia Taeul ambaye kwa sasa ndo anafika eneo la tukio. Na tukio hili liko hivi, kuna binti mdogo sana amepoteza maisha kwa kukatwa shingo. Silaha iliyotumika imepatikana, lakini muuaji kaiosha vizuri kwenye maji kaiweka kabatini. Na kwa inavyosemekana muuaji inawezekana akawa ni boyfriend wa huyu binti. Wakati upande wa pili, leo yule mpiga picha analeta ripoti kuhusu mfanyakazi ambaye anahisi ndo aliyeiba ile kadi ya mgeni, na ameleta baadhi ya picha kama ushahidi zinamuonyesha yule mfanyakazi akiwa na msaidizi wa waziri mkuu. Na mfanyakazi anapoitwa anakiri kwamba ni kweli alimwambia boyfriend wake kuhusu mfalme kuwa na mwanamke ndani ya jumba la kifalme, lakini anakataa kabisa kuhusu kuiba kadi. Anadai kwamba hajaona kadi yoyote na wala hajaiba kadi yoyote. Bibi anasema kwamba anamwamini anachokisema ni ukweli, lakini lazima amfukuze kazi kwa sababu ni kosa kubwa sana kumwambia mtu mwingine mambo yanayoendelea ndani ya jumba la kifalme. Basi tunarudi tena ndani ya Jamhuri ya Korea. Mimi na filimbi yangu nawapeleka na kuwarudisha, au sio? Sasa polisi wamemchukua jirani mpaka ndani ya police station kwa ajili ya mahojiano zaidi. Wanataka kujua jina la boyfriend wa marehemu, account ya Instagram ya boyfriend wa marehemu na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya kuanza uchunguzi. Sasa baada ya kutoka kazini, Taeul anaenda kuonana na Nari. Anapofika anashtuka kidogo. Nini shida? Nywele zangu zimekaa vibaya? Mbona wateja wote wamesema nimependeza? Hamna bana. Hata sijui nimeshtuka nini. Sababu ya Taeul kushtuka, unajua ameshawaona watu wawili na wanafanana kila kitu, kwa hiyo kidogo inakuwa sometimes inamchanganya. Sasa anamuuliza rafiki yake, eti kwa mfano kukaa kuna dunia nyingine, alafu kuna mtu mwingine kama wewe kwenye hiyo dunia, utajisikiaje kama ukikutana naye? Mtu mwingine kama mimi, itabidi nimuue. We, unasemaje hivyo mbele ya askari? Siku zote ikitokea hivyo lazima mmoja afe, hiyo ndio sheria ya ulimwengu. Sasa binti anamkumbuka Nari wa dunia nyingine, anamkumbuka Kapteni Joe wa dunia nyingine na wale wanaofanana na wafanyakazi wenzake. Anamuuliza tena, kwa nini kuna hiyo sheria? Kama kuna vitu viwili wakati kikawaida ilitakiwa kiwepo kimoja, huwa inapelekea machafuko. Ulimwengu unahitaji balance, kwa lazima ujibalance wenyewe. Hivyo kama kuna dunia mbili, basi moja lazima itaiangamiza nyingine. Sasa hatuwezi kukubali sisi ndio tuangamizwe. Na tunarudishwa tena ufalme wa Korea. Leo mfalme anachukua farasi wake kuelekea dunia nyingine, lakini mmoja wa wafanyakazi wa hapa ni mfuasi wa Lilim. Ina maana kwamba Lilim ameanza kupenya kwenye jumba la kifalme, na anapofika kwenye msitu wa mianzi anakutana na Kapteni Joe. Kumbe leo bwana amemuwahi. Unaenda wapi na umezima simu yako mfalme? Au unaenda tena kuonana na Luna? Luna ndio nani? Mfalme, umedanganywa. Huyo mwanamke haitwi Taeul, bali ni mhalifu anayeitwa Luna. Na uhakika sio huyo, Taeul ndo askari anayewakamata wahalifu. Mfalme, wahuni, polisi wote wanamtafuta huyo mdada. Ni mwizi, tapeli, kibaka, vyote ni vya kwake. Unamaanisha kuna mwanamke mwingine ana sura kama Taeul ndani ya ufalme?
Sio sura kama ya Taeul, ndio huyo huyo mtu mmoja. Huyo Luna unayemsema yuko wapi? Naamini wewe ndio unayefahamu yuko wapi. Si ndio ulikuwa unamfuata sasa hivi? Kuna mtu mwenye sura kama ya Taeul ndani ya ufalme? Hata usemaje leo uendi popote mfalme. Aidha tunabaki wote au tunaenda wote. Akiwa anaongea anapokea SMS kutoka kwa msaidizi wake. Captain Joe naye ana msaidizi wake. Na SMS inasema kwamba Captain, enjoy vacation yako, jumba la kifalme liko katika mikono salama. Anashangaa, vacation? Mimi ndo nimemwambia unaenda vacation kwa muda mrefu sana. Mimi ndo naenda vacation? Ndiyo, farasi tunawaacha hapa kwa sababu huko hatutakuwa na sehemu ya kuwahifadhi. Sasa hatimaye leo kwa mara ya kwanza Captain Joe anajionea mlango unavyofunguka na mfalme anamwambia kwamba huu ni mwanzo tu, tunaelekea dunia nyingine. Haya, tunakuja tena kwa Lilim. Sasa leo anakutana na baadhi ya wafuasi wake. Huyu mmoja mtu mzima anamsalimia salamu ya kifalme. Anainama anasujudu mpaka chini. Huyu mwingine bwana mdogo anamwambia huyu mtu mzima kwamba aache ujinga, anaidhalilisha sura ya baba yake. Sasa nisikilize kwa makini ili uweze kuelewa ni kwa nini dogo anasema hivi. Story nzima iko hivi. Huyu bwana mdogo ni mtu wa dunia yetu, yani Jamhuri ya Korea. Baba yake alikuwa ni president wa kampuni na ni marehemu kwa sasa hivi. Na waliomuua ni Lilim akishirikiana na huyu mtoto wake. Sasa makubaliano yao yalikuwa ni kwamba wanamuua president, alafu Lilim anamleta mtu mwingine anayefanana na president, alafu anamtumia huyo mtu kumkabidhi kampuni huyu bwana mdogo. Sijui kama naeleweka hapo. Yaani mtoto kwa tamaa zake za kutaka kulisi kampuni anaamua kumuua baba yake ili akabidhiwe kampuni kwa kumtumia huyu baba feki kutoka dunia nyingine. Ila ni muda mrefu umeshapita tayari bila huu mpango kukamilika. Ndio maana bwana mdogo anaongea sana kwa ukali kwamba kwa nini wanamcheleweshea mpango wake. Lakini sasa asichokijua ni kwamba amefanya dili na shetani. Anashangaa ghafla anaingia mtu kama yeye, ambaye huyu sasa ndiyo mtoto halisi wa huyu mzee kutoka ufalme wa Korea. Umeona bana, ina maana huyu aliyeingia ndiyo mtoto wa huyu mzee aliyeinama hapo chini. Kwa hiyo kampuni anapewa mtoto halisi wa huyu mzee, sio huyu kidomodomo anayeongea sana mwenye tamaa. Anajikuta kapoteza kampuni, kampoteza baba yake na uhai wake pia unaondolewa, au sio bana? Na kazi ya kumuua anaachiwa mwenzake, yani yeye mwenyewe wa dunia nyingine aikamilishe. Huyu ameshakwenda na maji na mimi sina msaada naye. 20% alisema kwamba sifa ya macho ni kuona, kutazama kinachoonekana, lakini sio kile unachokiona ukadhani ukipata inawezekana. Tunasema tamaa imemponza mchizi, au sio? Basi leo leo, yani sio kesho wala kesho kutwa, taarifa ya habari inatangaza kwamba mtoto kapewa kampuni na baba yake. Ina maana walikuwa wanamsubiri tu bwana mdogo aje upande wa pili apewe kampuni yake. Huyu mwingine alikuwa anamzugazuga tu, katapeliwa na mzee wa mipango. Okay, sasa mfalme amefika nyumbani kwa kina Taeul na leo amekuja na Captain Joe, lakini bado hajamwambia binti kwamba amekuja na mtu. Kwa hiyo binti anapomuona anashtuka, anashangaa huyu leo vipi, mbona kavaa hivi, nywele zake kaweka hivi, anacheka kwamba huyu jamaa leo inakuwaje? Lakini dakika chache tu anagundua kwamba huyu sio Eunsapu bali ni Captain Joe. Wewe sio Eunsapu? Yaani umemleta Captain Joe huku? Sikuwa na namna, leo amenitenga njiani. Mfalme, hii ni sehemu gani tena? Najua unavyojisikia, ila kwa sasa karibu Jamhuri ya Korea. Wakati huo ndani ya jumba la kifalme, leo bibi anampa kazi mlinzi mmoja ya kumletea majina yote ya watu ambao walikuja katika jumba la kifalme kuanzia tarehe 11 mpaka siku ya leo. Kotedino bado anamtafuta mwizi wake ni nani? Sasa mfalme na Taeul wakiwa wanamwangalia Captain Joe anavyohangaika kutafuta signal, si anaingia Eunsapu? Hey, mshtuko anaopata wote wawili mpaka wanaganda. Taeul anashindwa aseme nini, anawaelekezaje hapa? Mfalme anasimama ili awatambulishe, lakini kabla hajasema lolote lile, Eunsapu anakata moto. Binti anamwamsha, lakini anaamka na wengi la maana. Anasema nimemwona mtu kama mimi. Anageuka hivi anamuona bado yuko. Sasa anasimama anamuuliza, wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Binti anashindwa, anamwelekezaje huyu mtu? Eunsapu, ngoja nikuelekeze. Yaani ni hivi, huyu wewe, yani wewe huyu, lakini ni box linasema nilikuwa sijui kumbe mimi ni handsome hivi. Ulikuwa hujui? Una maana gani ulikuwa hujui? Watu hawakwambii kila siku kwamba wewe ni handsome? Hawaniambii kudadeki hawa. Lakini sio mbaya. Kwa hiyo ina maana ni ukweli, huyu ni mfalme, farasi yule ni wa mfalme, eh? Hey, anazimia tena. Basi baadaye Tauli anakalisha chini na kuwapa maelekezo kwamba mmoja atatoka mchana, mwingine atatoka usiku. Lazima wapokezane kwa sababu ni hatari wakionekana wote wawili. Na ikumbukwe kwamba hawa sio mapacha, ni mtu mmoja, fingerprint ni sawa. Kwa hiyo akishikwa inaweza kuleta sintofahamu. Baada ya hapo mfalme na Taeul wanatoka na kuacha ndani. Tunakuja moja kwa moja mpaka kwa Lilim tena, na leo kuna pesa fulani ambazo walikuwa wanazihamisha kuzipeleka mahali. Wanasema ni bili ya umeme. Sasa sijui kama ndo bili ya umeme kweli au inakuwaje. Lakini kama kawaida huyu jamaa muda wote anapanga mipango. Na tunaonyeshwa hapa kuna gazeti analisoma ambalo limeandikwa kwamba Rais Trump ameenda kuitembelea Korea Kaskazini. Usisahau, kumbuka sana hili jambo ni la muhimu sana baadaye. Wakati huo Tauli ameamua kumuonesha mfalme ile audio aliyoipata kwenye ile simu ambayo anaamini imetoka dunia ya pili. Na mfalme anapomuuliza kwamba ana mpango gani kuhusu hii audio, anasema kwamba anataka kufanya uchunguzi zaidi lakini anahitaji msaada wa mfalme. Basi mfalme naye anaamua kumwambia ukweli binti kuhusu Lilim, anamwambia kila kitu mwanzo mwisho.
Na anampa mpaka ile ripoti ya mwili feki wa Lilim, anamwelekeza kila kitu. Na huku Senjaya ikiwa anapata dina na bosi wake, anagundua kwamba kuna mtu anampiga picha ndani ya gari. Inaonekana kuna watu wanamfuatilia mtaalamu. Ni watu gani? Tutafahamu tu baadaye. Picha na mambo mengi sana hii yani. Haya, na baadaye anarudi nyumbani na akiwa amejilaza, anakumbuka jambo fulani ambalo lilitokea zamani sana akiwa mdogo. Sasa hili ni tukio ambalo nahisi ni muhimu sana kwa baadaye, kwa hiyo tulikumbuke, au sio? Tayari baada ya kupewa stori nzima jana usiku na mfalme, leo anaamua kuchukua maelezo juu ya familia ya Lilim wa dunia hii ambaye alishauawa tayari na Lilim wa ufalme wa Korea. Anaambiwa kwamba familia nzima ni marehemu, yani wote washakufa, na anaiona mpaka picha ya Ligon wa dunia hii alipokuwa mdogo. Wakati huo mfalme na kapteni wake sasa, Kapteni Joe bado anang'ang'ania warudi duniani kwao, anadai kwamba haoni cha maana wanachokifanya katika dunia hii. Lakini mfalme anasema kwamba hawezi kukaa hapa siku zote, lazima ataondoka tu, lakini kuna jambo la msingi sana ambalo lazima alifanye kabla hajaondoka, na ili kulikamilisha hilo jambo anahitaji msaada wa Kapteni Joe. Anasema yeye anarudi kwenye ufalme wa Korea, lakini Kapteni Joe anamhitaji abaki hapa. Unaongea vitu gani tena mfalme? Kuna mtu mwingine hapa ambaye hatakiwi kuwepo hapa. Kuna uwezekano msaliti Lilim bado yuko hai. Unamaanisha nini mfalme? Wewe na Yonsapu mna sura moja, Taeuli na Luna nao hivyo hivyo. Bado hujaelewa tu. Tuseme unachosema wewe ni kweli. Itakuwaje kama ipo duniani kwetu sasa hivi? Duniani kwetu tuna kila sababu ya kisheria ya kumuua, lakini hapa hatuna sababu yoyote. Lakini mfalme, ghafla muda unaganda tena. Na raundi hii Ligon ndo anagundua maana ya kuganda kwa muda, kwamba hii ni sheria. Mtu akivuka mlango basi muda unaganda. Kwa hiyo yeye akivuka mlango muda unaganda kwa Lilim. Lilim akivuka mlango muda unaganda kwake. Anachukua peni na karatasi anaandika kitu, alafu anakiweka kwenye mfuko wa koti la captain. Sasa muda unapoganduluka, captain anamalizia maneno yake aliyokuwa anasema. Kazi yangu ni kukulinda wewe. Sikia, Lilim anaenda na kurudi kama mimi tu. Na nahisi kila akifanya hivyo muda unasimama kama ulivyosimama sasa hivi tu hapa. Na nahisi tayari ameshafahamu kwamba mimi sipo katika ufalme, lakini mimi sijui kama yeye amekuja huku au ameenda kule. Sawa, niko tayari kukuamini, lakini nipe ushahidi kwanza kwamba muda umeganda. Angalia mfuko wako wa kushoto. Anapocheki anakuta ile karatasi, alafu imeandikwa, huu ushahidi bado haukutoshi. Hapa hana namna zaidi tu ya kumwamini mfalme, na anamwambia kwamba mimi na Lilim kila mmoja wetu ana kipande kimoja cha kitu fulani, kitu ambacho ni funguo ya mlango baina ya hizi dunia mbili, na kama kipande changu akikipata yeye atakuwa ni mtu mwenye nguvu sana, maana yeye atakuwa mtu pekee mwenye uwezo wa kufungua mlango baina ya hizi dunia mbili. Kwa hiyo anampa oda kwamba akimwona tu Lilim amuue, yani hakuna maswali, hakuna interview, sijui kuangalia mazingira kama kuna watu au hakuna watu, yani akimuona asicheleweshe hata sekunde moja, amtoe uhai. Na wakati huo ndani ya ufalme wa Korea, yule askari anamwachia Kapteni Joe ujumbe wa sauti kwamba amempata Luna, na sababu iliyopelekea ngumu kumpata ni kwa sababu alikuwa tayari yuko jela. Kwa hiyo alikuwa anamtafuta nje, kumbe mtu tayari yuko jela. Lakini zile fingerprint alizomletea zina mechi kabisa na zile za Luna 100%. Unaona bana? Huku kwa waziri mkuu akiwa anahangaikia sura yake, analetewa taarifa na huyu chawa wake. Ya, sasa hivi naweza kumuita chawa maana amekizi vigezo vyote vya uchawa. Mwanaume gani unakuwa mbea hivi? Amemletea picha za Luna na waziri mkuu anapoziangalia anashangaa kwamba kumbe mdada ni mhalifu. Chawa anasema ndiyo, ana makosa kama yote, ni mwizi, mkabaji, mpolaji, tapeli, lakini cha ajabu ni kwamba anaachiliwa hivi karibuni. Anaachiliwa siku gani? Basi akiwa anajiandaa kutoka analetewa bahasha, na ndani ya bahasha hii anakuta gazeti, na ile gazeti linasema Trump kaenda kuitembelea Korea Kaskazini. Sasa yeye analipotezea akiamini kwamba ni habari feki, lakini kama unakumbuka vizuri, hili ndo gazeti ambalo alikuwa analisoma Lilim, na gazeti hili ni halisi kabisa kutoka duniani kwetu. Sasa anatoka kuja kuonana na Luna ambaye ndio anaachiliwa na polisi muda huu. Luna akiwa anatembea anashtushwa sana na mlio wa gari mpaka anaangusha sigara yake. Gari hii ni ya waziri mkuu, na anashuka akiamini kwamba amekuja kuonana na mtu ambaye alionana naye mara ya kwanza, asijue kwamba huyu ni mtu tofauti kabisa. Nimefurahi kukuona tena. Luna anapokota sigara yake anaikuta imekatika katikati, anaitupa kwa hasira. Sasa huyu ni muuni, sio kama Taeul. Anamgeukia waziri mkuu anamwambia, ilikuwa ndo sigara yangu ya mwisho hiyo, inakuwaje sasa? Anashangaa, huyu vipi ananiigizia au? Luna anasogea mpaka mbele ya uso wa waziri mkuu na episode yetu inaishia hapo. Itakuwaje baada ya hapo? Tukutane tena episode ya 8, au sio? Katika hii hapa sina la ziada, usisahau kulike na pia kusubscribe. Katika hii hapa sina la ziada, see you on the next one.